JUX mwenyewe mbo haidindi. JUX anafiliwa na Diamond. Ati ametolewa bikra. Bikra gani sasa? Bikra gani alitolewa? Munavyotaka mwaka huu tunataka mbwai mbwai, na hakuna mtu kufanya show. Kimbieni nchi mkivaa masoksi za mikono kama na mazenu wauaji. Nchi mtaikimbia, mnaipenda kwa maneno zenu. Wema Sepetu yuko wapi? Wema tachochea mpaka wachome nyumba ya Abraham Sepetu. Sasa utajua kama utakimbiza mama yako, mtajuana. Wasenge nyewe wauaji, mbo mna share, mnanyonya mboo ambazo zinatoka mikunduni kwetu, au wasanii wanatufira, halafu mnanyonya hizo mboo kumana zenu, alafu mkiambiwa mnaumia. Mnaumia nini? Ndugu yangu, Dar es Salaam jiji la biashara, mji una masharti ndugu yangu, lazima ufanikiwe. Mashati. Sasa Wema, kama unajiweza rudi da kumara mama yako muuaji. Tae hakati. Kila siku nikijisikia hamu ya kuwachamba na wachamba na hamna cha kunifanya. Kama mna uwezo, ni mimi niliwaambia Samia aliwadanganya nyi kuma. Samia aliwadanganya. Yeah, sasa hivi Samia mwenyewe haonekani nchini. Anakimbia, anatoroka, sauti imeshuka, sijui hakuna Kikwete, mambo yamekuwa mengi. Angalieni, hamuna ulinzi wa kutosha. Rudi nchini kama wewe ni mwanamke kweli. Kama wewe ni Tanzania sweetheart, rudi Tanzania, rudi da. Kuma na mama yako muuaji. Kila siku nikijisikia ndugu yangu ni yani niwe nimetulia, niwe na chini, nitawacharaza wauaji nyie, wasenge nyie. Nimeona nilimwambia nani, nilisema kuhusu Lavalava. Lavalava ni bottom. Kwa nini Diamond alikuwa anamnyonya mate South Africa? Kwa nini Lavalava alikuwa ananyonya mate? Na amsemi. Yaani nyinyi mtakuwa mnashare mbona kila mtu. Mbona inatoka mkunduni umenyonya. Mbona unaidandia. Hivi Wema unajua ulikuwa unatombwa na ex wangu. Sema nisitaje jina. Sitaki kutaja jina. Wema wewe, Wema Sepetu, Isaac Sepetu. Mshamba. Yaani mbona inatoka mkunduni kwangu, mwanaume amenyonya MBOSSO hadindi. Yaani MBOSSO ndo zero kabisa. Nashindwa watu wanaomsingizia kwamba na watoto. Yaani MBOSSO anaenda na Yami ya Mitanzania chooni, Yami anavua chupi, anamkaria kwenye ile nyimbo yao, lakini MBOSSO akisimama mboo imelala yo. Mimi sitaki mambo ya kuboost kama zile mboo za kina JUX. Sina huo muda. Mboo ya kubembeleza. Mboo akienda kuingiza mkunduni anaishikilia hivi, inaingia hadi ifike yote, alafu ikifika yote hachomoi kwa sababu akichomoa inalala. Unaanza tena kuiboost. Mimi mambo ya nyonya nyonya ndugu yangu, mdomo wangu ni wa chakula na pombe, sio shida zangu. Na ndio maana huyu mweupe huyu nilimwambia utakuwa unatumia nani sebule ya chini, mimi nitakuwa sebule ya juu. Mambo ya nyonya nyonya sitaki. Sio shida zangu. Na nitaji, na huyu ni mwanajeshi, nilimfungia viwani. Je, hao wasenge watupu, wasenge baridi ambao hawana hata pesa, hawezi nipatia euro, hawezi nipatia dola ndugu yangu. Mimi nadharau ujue. Sio shida zangu. Yeah. Labda. Ngoja nione. Yule aliyeimba kwenye nyimbo, yule aliyekuwa video Rayvanny siwezi. Rayvanny siwezi. Ana mwili mbaya. Sinaonanaga naye. Akijaa Canada tunaonana. Sasa mimi sinaga shobo kupiga picha na wasanii jisnap ati kwa sababu nimekutana naye ndio ni post. Mimi mwenyewe maarufu nikijiposti inaenda mjini. Angalia kama sasa hivi nimekaa napiga story watu 380. Nikionyesha tako wanapandaga wanafika mpaka 5000. Tako tu.
So sinaga hizo huo ushamba. Alafu mimi sisemi kwamba oh, nisipopata viewers wa kuniangalia oh, nitakosa show. Ndugu yangu, mimi sio mwimbaji, ni mfanyabiashara maarufu na pia ninafanya kazi, naingiza pesa kila Ijumaa, naingiza pesa hapa tena, naingiza kwa euro. Upo kosi na Marioo siwezi. Yaani Marioo Mbowe imeingia, alipoingia hamo akashe akakubali kuchukua mtu ambaye alikuwa na firana na mama yake na baba yake. Siwezi. Siwezi hata kwa dawa. Yaani pale nimekwambia ni Nedy Music ndo nampatia on top. Nedy yes, 200%. Nedy aki, oh no, kuna mwingine. No, Chege Chigunda na mboo yake imekaa kizembe kizembe. Chege Chigunda hapana. Nani? Msami. Diamond pia siwezi. Kwa sababu hao karibu na marafiki zangu, kwa hiyo stori zake zote nazipataga. Jay Melody hapana, anafanana na mwanamke. Yeah. Kusa asingeingia kwa Aunty Ezekiel kidogo ninge.